Karibu tena katika sehemu ya 9 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Tokyo. Katika video iliyopita nilikuahidi ya kwamba nitakuonesha faida mbalimbali za mafunzo ya mbwa hususan pale anapogusa kiganja. Lakini pia katika video iliyopita nilikuahidi ya kwamba tutakuwa tuna mabadiliko kidogo ya matumizi ya boksi ambalo tunalitumia. Nikutoe wasiwasi, boksi linaendelea kutengenezwa na badala ya kuwa na boksi moja basi tutakuwa tuna maboksi mawili. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, hii ni episode ya 9 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Tokyo. Enjoy. Kwa wadau wote ambao mnatazama video hizi kwa series, yani kwa kufuatilia, bila shaka mtakuwa mnakula faida za kutosha. Nakumbuka katika video iliyopita nilikuonesha moja ya faida ni pamoja na mbwa kufuatisha mkono unakoenda, ambayo hii itatupa urahisi wa mambo mengi ambayo nitaendelea kuyaelezea hapa katika chaneli yetu. Wakati huo huo, niendelee kuwakumbusha wadau wote wa mbwa, mbwa wametofautiana, yani ni sawa tu na mifano kutoka kwa binadamu. Wako binadamu ama mbwa ambao wanaelewa mapema, lakini pia wako wale ambao wanaelewa kwa muda kidogo, na wapo wale ambao wanahitaji muda wa ziada ili kupata kuelewa kitu fulani. Na wote tunafahamu ya kwamba huwezi ukafananisha ufahamu wa mbwa na binadamu. Ndio maana tunapofundisha mbwa ni lazima tufanye kitu fulani kwa muda mrefu sana na kumfanya mbwa wetu awe ana uwezo wa kufikiria sana ili tuweze kuendelea kwenda mbele. Ndio maana hapa katika video yetu ninampa changamoto mbalimbali Bwana Tokyo aweze kufanya kitu fulani na ndipo tuendelee na hatua zinazofuata. Nadhani wote tunafahamu katika video zilizopita boksi lililopo pembeni yetu tukimwambia Tokyo place anaenda kukaa juu yake, lakini leo ninamwambia touch, yani aende kuligusa tu, yeye akili yake itamtuma kwenda kukaa juu ya boksi, lakini itashindikana. Mwisho wa siku ataishia kuligusa, na mimi ndicho ambacho ninakitaka. Hizo ni moja ya changamoto ndogo ndogo kwa mbwa. Nikutoe wasiwasi ndugu mtazamaji, ninafahamu na ninakumbuka mambo yote ambayo nimeahidi katika video zilizopita, ikiwa moja ya kitu ni pamoja na maboksi, lakini pia kukuonesha faida mbalimbali za ufundishaji wa mbwa, yani faida zinazotokana na kuguswa na pua ya mbwa katika kiganja, lakini pia katika sehemu zingine. Yote hayo tutaendelea kuyatimiza taratibu katika video zetu. Moja kati ya faida nyingine ambayo unaweza ukaipata kutokana na kumfundisha mbwa kunusa mkono ni pamoja na kumzungusha, yani rotation. Unaweza ukamfundisha mbwa rotation kama hapo unavyoona Tokyo, ninaanza kumfundisha kuzunguka, yani kufuata mkono kama unavyoona, kwa sababu hapo ana foundation na msingi wa kufuata mkono. Na sio hiyo peke yake, ziko nyingine nyingi ambazo huenda tutaendelea kukuonyesha katika chaneli yetu. Basi kwa kusema yote hayo, leo tunaendelea na revision, yani kumkumbusha mbwa mambo mbalimbali ambayo amekwisha kupitia kujifunza. Na katika mambo hayo ninakuwa makini sana na swala hili la kumfanya mbwa abweke, kwa sababu hili huwa linaletaga changamoto mbalimbali usipozingatia kulirejea mara kwa mara. Lakini kuna mabadiliko kidogo ambayo tunaendelea kuyaona kutokana na mbwa huyu, na yanatia moyo sana kwa sababu yanatufungulia uwanja wa kufanya vipindi vingine pamoja na Bwana Tokyo. Zaidi zaidi nikukumbushe, wakati wa kufanya zoezi hili kuna muda ambao inabidi utulie naye mbwa atulie, na baada ya sekunde kadhaa mpe ishara mbwa wako abweke, na ndipo ajipatie zawadi kufuata ile ishara.
Animal Trainers TZ tunaamini kilimo kinainua wote.